Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano la wahariri na wadau wa uhifadhi, mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji linalotarajiwa kufanyika Desemba 19 mkoani Iringa. Kauli mbiu katika kongamano hilo ikiwa ni mazingira yetu ni uhai wetu, tuyalinde, tuyatunze, tuishi. Akizungumza na Mwananchi Digital mkoani Iringa, mjumbe wa Mecira Manyerere Jackton amesema maandalizi yote yamekwisha kamilika, sasa wanasubiri kuanza kupokea wajumbe wa mkutano huo.
Kwa jina anaitwa Manyerere Jackton, ni mjumbe wa Mecira, na Mecira ni kituo cha wanahabari watetezi wa rasilimali na taarifa. Kwa muda sasa wa wiki nzima, Watanzania mmesikia, mmetaarifiwa kupitia vyombo vya habari kwamba tuna shughuli pevu kweli kweli mjini Iringa katika ukumbi wa Masiti Grand Hall hapo mjini Iringa kwa ajili ya kongamano madhubuti kabisa la mazingira pamoja na uhifadhi ambalo mgeni rasmi atakuwa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isdor Mpango. Hili kongamano litafanyika Jumatatu ya Disemba 19 kuanzia asubuhi, na kwa heshima kubwa Makamu wa Rais kwa kuzingatia uzito wa shughuli yenyewe amekubali kushiriki kongamano hili kwa kutwa nzima. Kwetu sisi ni heshima, lakini nasema hii ni heshima kubwa kwa wahifadhi wote wa mazingira na kwa nchi yetu ambao kwa sasa imejitoa kinagaubaga chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tu kwamba Watanzania tunashiriki kwa kila hali katika mapambano dhidi ya madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi duniani. Niwahakikishie tu wananchi na wadau wote kwamba maandalizi ya kongamano hili madhubuti kabisa yamekamilika na yale mambo madogo madogo yaliyobaki yanakamilishwa, lakini kwa ujumla wake tunaweza kusema kwamba mambo yanaenda vizuri zaidi. Kutakuwapo washiriki mbalimbali, miongoni mwao na walengwa wakuu hapa ni wahariri wa vyombo vya habari ambao kwa wingi wao tunatarajia tu kwamba hao wahariri wakuu watakuwa sio chini ya 100, lakini kutakuwa na waandishi wa habari kutoka kada ya mazingira ambao idadi yao inaweza kufikia kama 60. Kutakuwa na mabalozi wa nchi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania. Kutakuwapo wawakilishi wa asasi za kiraia na kiserikali, mathalani taasisi kama Baraza la Habari Tanzania, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, taasisi kama TFS inayohusika na misitu, Tanapa, Ngorongoro, taasisi mbalimbali zinazohusika na mabonde ya maji, taasisi za uhifadhi zote zitakuwepo hapa mjini Iringa. Tunachokuhakikisheni ni kwamba sisi wanahabari kupitia taasisi yetu ya Mecira tumejidhatiti na tunakusudia kufanya kile ambacho Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake wamekuwa sasa wakikipigia kelele, hasa katika swala zima la uhifadhi wa mazingira. Iringa si mbali na hapa tulipo na hifadhi ya Ruaha, na mfano halisi tulikopo nao kwamba hifadhi ya Ruaha sasa tuna siku takriban 130 ule Ruaha mkuu, ule mto wa Ruaha mkuu hautiririshi maji. Sasa yote haya tunasema kwamba tukae tuzungumze, tuone namna gani ya kutoka kwenye huu mkwamo. Leo nchi yetu iko kwenye mgao wa umeme, leo nchi yetu iko kwenye mgao wa maji ya kunywa. Tunasema haya mambo mengine yako ndani ya uwezo wetu, na uwezo wetu ni sisi wanahabari kusukuma, kuweka msukumo madhubuti ili watawala, watunga sera na wananchi wetu wa kawaida kwa wingi wao waweze kujua faida za utunzaji mazingira na uhifadhi wa vyanzo vya maji kwa manufaa na maendeleo ya taifa letu. Tunashukuru, tunawakaribisha wadau wote, tushikamane katika jambo hili ambalo tunaamini ni jambo jema kwa manufaa ya nchi yetu.
na kwa ujumla wake kwa ulimwengu wetu wote.
Mimi naitwa Irene Kilenga, mwanahabari, mtangazaji, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya uongozi kutoka Mecira. Tuko hapa Iringa. Tumekuja Iringa kwa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba tunayatunza na kuyalinda mazingira yetu ili tuweze kuishi. Hii ni kwa sababu tumejionea mambo mengi kama wanahabari kwa kile ambacho kinaendelea kutokea katika maeneo mbalimbali. Vyanzo vya maji vimeharibiwa pakubwa. Tumepata nafasi pia katika siku tatu zilizopita hapa mkoani Iringa kwenda kutembelea mto Ruaha Mkuu ambao ndio unazalisha maji mengi ambayo yamekuwa yakisaidia kuweza kuzalisha umeme Mtera pamoja na Kidatu. Lakini kilichoonekana hapa ni kitu hatarishi ambacho sisi kama wanahabari tumesema hatuwezi kuwa watu wa kulalamika, lazima tutoke na kuzungumza kile tunachokiona ili kuweza kuibadilisha jamii yetu mitazamo iweze kufanya vizuri. Tuko hapa Iringa na tutakuwepo tarehe 19 siku ya Jumatatu, na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ndio mgeni wetu rasmi. Atakuja hapa kuzungumza na wahariri na wadau mbalimbali wa habari pamoja na watunzaji wa mazingira. Lengo kubwa ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba wote tunayalinda na kuyatunza mazingira yetu ili tuweze kuacha maeneo safi na salama kwa vizazi vijavyo. Tunakukaribisha sana, macho na masikio yako Mtanzania yaitazame Iringa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.